Naam, habari za saizi, natumaini utakuwa upo salama popote ulipo. Hii ni CVC Production kutoka hapa Cleveland, Ohio. Tunapatikana Marekani na mtangazaji wako leo ni Hussein Kubwa kama kawaida. Na kuja niliangalie lile ambalo limejiri hapo jana la Pope Leo 14 amepewa mikoba ya Pope Francis ambaye ametuaga mnamo tarehe 21 mwaka huu wa 2025. Na hivyo jana tarehe 8 ametangazwa Pope Leo wa 14 kuchukua madaraka au kuchukua mikoba yake, na hivyo ni pigo kwa sisi wa Afrika na ni furaha kwa Marekani, maana Pope Leo amezaliwa huko Chicago na hivyo ni mzawa wa Marekani. Alikuwa akifanya kazi yake huko Chicago akahamia Peru, na kwa sasa hivi ndiye msimamizi mkuu wa kanisa la Katoliki ambalo lina watu wengi sana hapa duniani, na hivyo mtu mweusi kwetu angeingia pale ambapo walikuwa wakiwania kwenda pale, tulikuwa tukiona kwamba ilikuwa ni fursa ya mtu mweusi kwenda kufanya mambo au kufanya mabadiliko ya mambo mengi hata yale ya kisiasa huko kwetu Afrika, na hivyo tungefurahi sana kumuona mtu mweusi aende hawe papu wa kwanza kabisa na kuweka historia kwa macho yetu sisi ambao tulioanza kuangalia masuala kama hayo ya papu kuongea na kusikika, kufanya mabadiliko. Na hivyo papu huyo ambaye ametoka, Papu Francis ameondoka, alikuwa kishaanza kukiinukisha kuangalia au kusema kwamba jinsia moja inaweza ikaishi pamoja, jambo ambalo limechukiza waumini wengi wa Kikristo, na hivyo watu hawakushangaa papu huyo kuondoka, na hata hivyo muda wake wa kufa ulikuwa umeshatimia, na hivyo tulitegemea sisi watu weusi kwamba papu mweusi angechaguliwa, lakini ndoto zangu ndoto zako zimegonga mwamba, kwa maana watu hawa wa Marekani na nchi zingine za Ulaya wangekubali kumuona mtu mweusi aende pale. Hivyo ubaguzi umetanda na mambo mengi yangeongelewa kuona mtu mweusi ameingia pale, lakini ingewezekana na inawezekana kwa uweza wa Mungu. Lakini kwa sasa hivi inabidi tusubiri tena mpaka huyu mwingine aondoke, na hivyo Wamarekani wanasherekea kumuona Papa Leo wa 14 mwenye umri wa miaka 69, na hivyo ni Papa wa 267 kutokea toka haya masuala ya mapapu kuanzishwa hapa duniani. Kanisa la Katoliki lina ushawishi na papa anaweza akaongea na akasikika dunia nzima na akafanya mabadiliko, na hivyo huwa wanaleta misaada, wanafanya mambo mengi ambayo yanafurahisha dunia, na hivyo kuifanya kanisa hili la Katoliki kuwa ni kanisa kubwa ambalo lina wafuasi wengi sana duniani. Hiyo ni habari njema kwa Marekani na ni pigo kwa sisi wa Afrika tuliotegemea Mwafrika aende pale akafanye mabadiliko kwa upande wa amani na hata hivyo kisiasa, misaada na kuleta fursa huko kwetu Afrika. Hilo jambo alikutokea hapo jana. Hivyo tushukuru kile ambacho kimetokea na tumpongeze Papa Leo wa 14 kuchukua nafasi hiyo. Kwa majina naitwa Hussein Kubwa kama nilivyosema, na hii ni CVC Production Extra hapa USA. Usisahau kusubscribe channel hii ili clip kama hizi zikufikie pale ulipo. Asante sana.